Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha yangu tena kukukaribisha katika kipindi chetu cha leo. Tutaendelea na somo ambalo tumeanza kujifunza kutoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 14. Katika kipindi kilichopita, labda kama pia hukuona, ninaomba uende uangalie tena kwenye programu iliyopita. Tuliangalia sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5, ambapo Yohana yupo katika kisiwa cha Patmo ambapo alikuwa amewekwa ili aweze kufa. Ilikuwa ni kisiwa kama gereza ambapo watu walioshindikana wanatupwa kule ili waweze kufa. Katika mazingira hayo Yohana anatokewa na Yesu Kristo na anampa maono ya mambo makubwa katika ulimwengu wa roho. Na Yesu Kristo anamwagiza Yohana ayaandike mambo aliyokwisha kuyaona, mambo anayoyaona na mambo ambayo yatakwenda kutokea baada ya hapo. Kwa hivyo ulikuwa ni kitabu cha kuelezea nini kilitokea, nini kinatokea na ni nini kitatokea mbeleni. Kwa hivyo kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinaweza kikagawanyishwa katika sehemu tatu ya mambo ambayo tayari yametokea, mambo yanayotokea na mambo yatakayokuja siku za mbeleni. Yohana akapata maono katika sura ya 5 kwamba akaona kitabu kimeletwa, na katika kitabu kile tulijifunza wiki iliyopita, tulijifunza katika kipindi kilichopita kwamba kilikuwa kimeandikwa mambo mazito ya hukumu ya mwanadamu, mambo mazito ambayo tulistahili kuyapokea katika ghadhabu ya Mungu. Na Yohana anasema, nikatazama mbinguni, hapakuwepo na mtu yoyote aliyestahili. Mbinguni, chini hapa kwenye nchi na chini ya nchi, hapakuwa na mtu duniani ama chini ya dunia, hapakuwa na mtu ambaye angeweza kukifungua kile kitabu. Biblia inasema Yohana akalia sana kwa uchungu kwa sababu hapakuonekana yeyote anayestahili. Katika mstari wa 5 Biblia inasema mmoja wa wazee na unafahamu Biblia inatuelezea kwamba mbinguni kuna wazee 24. Kati ya wale 24 mmoja akaja akasema, usilie Yohana, kwa maana yupo mmoja, Simba wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yaani Yesu Kristo, yeye ameshinda aweze kukifungua hicho kitabu pamoja na muhuri zake. Kwa hivyo akamtuliza Yohana. Sasa leo tuendelee kusoma kuanzia mstari ule wa 5 na kuendelea. Anasema, na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie. Na mimi nataka nikwambie kwa jina la Yesu, usiendelee kulia. Anasema usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne, wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kukifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wamiliki juu ya nchi. Kwa hivyo Yesu Kristo anasimama, anakwenda anachukua kile kitabu, kitabu ambacho kimeshindikana, kitabu ambacho kilikuwa kina mambo yetu magumu, kitabu kilichokuwa na hukumu yetu, Yesu akakichukua. Nataka nikwambie rafiki yangu, huna haja ya kuendelea kubeba huzuni yako. Huna haja ya kuendelea kubeba machungu yako. Yesu Kristo anasema, mnitwike fadhaa zenu, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu ni mtoa pumziko. Amekuja ili tuwe na pumziko.
Amekuja ili tumpe yale yaliyotushinda. Anasema njooni kwangu ili niwape pumziko. Kwa hivyo Yesu akachukua hicho kitabu ambacho hakuna aliyetaka kukishughulikia, akachukua kesi yetu ili aweze kuishughulikia. Biblia inasema, kumbuka Yohana alilia kwa sababu hapakuwepo na mtu wa kukifungua kitabu. Lakini sasa Yesu akaja akachukua kile kitabu na alipokishika mikononi mwake, oh, mimi ninapenda habari hii. Inasema wale wenye uhai wanne na wazee, malaika wote na kila kiumbe cha mbingu wakaanza kumsifu na kumtukuza Yesu Kristo. Wanasema wewe unastahili. Wakaimba wimbo mpya, wakasema wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu. Wakamwimbia Mungu wimbo mpya kabla hata Yesu hajafungua hicho kitabu. Na hili ndilo somo ama point ambayo ningependa tuipate siku ya leo, kwamba hawa wazee 24 na wenye uhai wanne na malaika wote wa mbinguni na viumbe vyote vya mbinguni hawakusubiri mpaka Yesu alipofungua kile kitabu. Lakini kitendo cha yeye tu kushika kitabu kabla hajakifungua, wakaanza kumtukuza, wakaanza kumsifu, wakaanza kumwimbia. Nataka nikwambie rafiki yangu, usisubiri mpaka Mungu atende muujiza ndio uanze kushangilia. Usisubiri mpaka kila kitu kikamilike ndipo uanze kuimba na kumtukuza Mungu kwamba ametenda. Nataka nikwambie siku ya leo, kwa wewe kufahamu tu kwamba Mungu ameshika faili lako, kwamba Mungu ameshikilia kesi yako, kwamba Mungu ameshika maisha yako, hiyo ni sababu tosha. Hiyo ni sababu tosha ya wewe kuanza kumtukuza yeye, hata kama bado hajafungua kitabu, hata kama bado hajashughulikia jambo lako, hata kama bado muujiza haujakamilika. Wewe anza kumtukuza Mungu, anza kumsifu Yesu Kristo na umwambie yeye anastahili. Wakamwambia Bwana unastahili. Na siku ya leo tunamwambia Yesu Kristo, wewe unastahili. Yesu Kristo, wewe unastahili kwa sababu wewe ulichinjwa. Kwa kuwa ulichinjwa, kwamba ulitoa uhai wako kwa ajili ya mambo yangu. Ni upendo mkubwa namna gani kwa mtu kufa kwa ajili ya rafiki zake. Wanasema Yesu, ulichinjwa kwa ajili yetu, uliteswa kwa ajili ya hiki, na Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Wewe ambaye ni mgonjwa, katika jina la Yesu ninakutamkia uponyaji sasa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anasema kwa kuwa wewe ulichinjwa ukamnunulia Mungu. Yesu alichinjwa na kwa damu yake akamnunulia Mungu, kwa damu ya thamani akamnunulia Mungu. Kuna siku nilikuwa nafundisha hili somo nikasema tunapokwenda sokoni, zaidi sana kule nyumbani, tunapokwenda sokoni unanunua vitu alafu vingine unapewa vya nyongeza. Unaongezwa tu vitu vingine ambavyo hata hukununua, lakini kwa sababu kuna vitu umenunua unapewa nyongeza. Na mara nyingine ukienda sokoni jioni ama jua limeshawaka, watu wamechoka na mizigo imebaki, wanauza kwa bei ya hasara. Sio bei halisi, wanauza kwa bei ya hasara na vingine wanatoa nyongeza. Nataka nikwambie, mimi na wewe hatukununuliwa kwa bei ya hasara, tumenunuliwa kwa bei ya thamani ya damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Damu yake ya thamani ndio imekununua wewe. Wewe sio mtu wa hovyo hovyo, wewe sio mtu wa hasara. Uwe umesoma hujasoma, uwe ni Mwafrika, uwe ni mzungu, uwe ni Muhindi, uwe ni Mwarabu, kabila lolote, wewe ni mtu wa maana na ni wa thamani, na ndio maana Yesu akamwaga damu yake kwa ajili yako. Haijalishi una mali ama hauna mali, haijalishi wewe ni mwanaume ama ni mwanamke, ni kijana ama ni mzee ama ni mtoto, wote tuna thamani mbele ya huyu Mungu. Wote tuna thamani, na ndio maana akamwaga damu ya Yesu. Damu ya Yesu ilimwagika msalabani Ili kuweza kutuinunua sisi. Nimenunuliwa kwa bei ya thamani, nimenunuliwa kwa damu ya thamani. Hebu jiambie wewe mwenyewe kwamba nimenunuliwa kwa thamani kuu. Kuna mmoja, Yesu Kristo, alimwaga damu kwa ajili ya dhambi zangu akanisafisha. Anasema kwa damu yako ukamnunulia Mungu. Kwa hivyo pamoja kwamba nimenunuliwa, mimi ni mali ya Mungu. Mungu hajanipata tu bure bure. Damu ya mwanaye ilitumika kuninunua mimi. Kwa hivyo mimi ni mali na milki ya Mungu. Kwa hivyo sisi ni mali ya Mungu. Wewe ni mali ya Mungu. Anasema ukamnunulia kwa damu yako watu wa kila kabila. Haijalishi kabila lenu ni kabila gani. Inawezekana ni kakabila kadogo hakuna anayekajua. Najua wengine tunatoka kwenye vikabila vidogo. Labda umetoka kwenye kabila kubwa ama kwenye ukoo mkubwa. Anasema ukamnunulia watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, bila kujali ni mweupe, mweusi, mwekundu, wa manjano, rangi yoyote, wewe ulinunuliwa. Oh, haleluya! Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani. Sisi ni uzao mteule, sisi ni ukuhani wa kifalme. Haleluya! Sisi ni watu wa ufalme, ni miliki ya Mungu. Anza kujiona kama Mungu anavyokuona. Anza kujitamka kama Mungu anavyokutamka. Alitununua. Biblia inasema katika Petro kwamba hapo mwanzo hatukuwa chochote, hatukuwa kitu chochote mbele za Mungu, lakini baada ya Yesu kutununua akatubadilisha na kutufanya makuhani na kutufanya ufalme, kwamba sisi kama makuhani tunatamka vitu kwa niaba ya Mungu duniani, kwa maana sisi ni mabalozi na vitu vinatokea katika jina la Yesu. Lakini sisi kama ufalme tuko hapa kutawala, tuko kumiliki katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Anasema ukamnunulia ili tuweze kumiliki juu ya nchi. Biblia inaendelea kusema, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na kila kilichoko juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana-kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu. Nataka nikwambie rafiki yangu, tunamtukuza Mungu hata kabla hajatenda. Kumbuka wakati huu Yesu alikuwa ameshika tu kitabu, hata bado hajakifungua. Na wewe kama ni msomaji wa Biblia utaona kwamba katika hiyo sura ya 5 Yesu ameshika kitabu. Unapofika sura ya 6 ndio Yesu anaanza kufungua kitabu. Nataka nikwambie hata kama bado Yesu hajaanza kushughulikia kesi yako, anza kumtukuza. Siku ya leo anza kumtukuza. Mtukuze kwa sababu wewe unafahamu amekamata maisha yako. Mtukuze kwa sababu unajua ameshika faili la kesi yako. Mtukuze kwa sababu yeye yuko enzini, ameshinda na anaweza. Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda. Mmoja ya wale wazee akamwambia Yohana, usilie, kwa maana yupo Simba wa kabila la Yuda, yeye ameshinda ili apate kukifungua hicho kitabu. Yesu anaweza. Yesu ameshinda. Leo hii nataka niombe na wewe. Nataka nikuombee rafiki yangu, ili Mungu akupe roho ya sifa katikati ya Patmo yako, katikati ya hicho kisiwa ama jangwa ulipofungwa, katikati ya magumu, Mungu akupe wimbo mpya. Uanze kuimba wimbo mpya katika jina la Yesu. Mungu akupe sababu ya kumsifu yeye katikati ya magumu, katika jina la Yesu. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, asante. Asante kwa maneno yako. Asante kwa maana wewe bado ni Mungu usiyebadilika. Wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Neno lako ni amina na kweli. Ninaomba Bwana ukatupe wimbo mpya katikati ya kisiwa cha Patmo, katikati ya maumivu ukatupe wimbo mpya. Tunapokuwa na maswali mengi ukatupe wimbo kukutukuza wewe. Pale tunapotambua wewe umeyashika maisha yetu, wewe umeshika mafaili ya maisha yetu, tupe wimbo Bwana wa kukutukuza. Bariki rafiki yangu aliyesikiliza kipindi hiki na mkabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu. Amen.